Karibuni sana. Mimi hapa Ernest. Leo hii natoa kidogo tour ya maeneo ninayoishi, ambapo ninaishi mji unaoitwa Belton, upo katika jimbo la Missouri hapa nchini Marekani. Nataka kuzungumzia vitu kadhaa, lakini kuzungumza vitu hivi itakuwa ni vizuri nikiwa nazungumza nikiwa naonesheni mazingira. Na leo nitakuwa nafanya comparison ya lifestyle ya maisha ya hapa Marekani tunayoishi na maisha ya nchi nyingi za Kiafrika. Sasa basi, kuna vitu vinginevyo tukiwa Afrika tunaweza tukavidharau au tunaviona havina maana, lakini ukikompare na hapa kuna baadhi ya vitu vingi vina make sense katika mazingira au utamaduni wa Kiafrika. Kipindi fulani ukihamia huku katika hizi nchi nyinginezo, inachukua muda kuzoea maisha ya hapa na staili ya maisha ya hapa. Inategemeana wewe umejiandaa vipi kisaikolojia kuweza kuishi katika maisha ya kacha nyingineyo na kuweza kupambana. Sasa basi, kama ndio mara yako ya kwanza kuja katika chaneli yangu, naomba usubscribe katika EBM Swahili. Utakutana na video nyingi za Kiswahili, ila kutaka video za Kiingereza itakulazimu kwenda katika EBM Scholars uweze kusubscribe pia. Huko utaweza kupata mambo mbalimbali. Sasa hivi ninavyoongea na wewe unavyoona jua kali hili hapa. Sasa hivi hapa ni saa 12 kama unavyoona saa yangu hapa, saa 12 na dakika 20, 19 kwenda dakika 20. Kwa hiyo sasa hivi unakuta kwamba tayari jua bado ni kali sana, kwa sababu ni muda wa saa, jua linazama saa 2 usiku. Tukianza na kitu cha kwanza, tunaanza na hivi viboksi. Hivi viboksi ni vya kupokelea barua. Kwa barua unapotumwa, hatuendi posta kuchukua barua. Barua, shirika la posta ambalo la kiserikali, kazi yake ni kuja kuleta barua manyumbani kwa watu. Takataka wanakuja kuzichukua na zenyewe nyumbani. Kila siku ya Ijumaa mji tunaoishi sisi ndio wanakuja kupokea hizi takataka. Hawa hapo bado hawajarudisha kwao. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaweka pale nyumbani kwao pale labda pembeni ya nyumba, alafu baada ya muda wanakuja kuzichukua na kuziweka katika nyumba za mbele ya nyumba yao, na wanakuja kupokea. Sasa kuna vitu kadhaa vya kuviangalia. Kuna sehemu unaziona kwamba ziko empty kama hivi, hichi ni kiwanja cha mtu bado hajajenga, na kiweza kakaa hivi kaka miaka na miaka. Kwa kama kiwanja chako ni cha namna hii hapa hujajenga, ni lazima uendelee kukata nyasi kama kawaida. Haijalishi kwamba oh, kiwanja changu nisifanye, no. Mji unatakiwa umekatwa nyasi, basi unakata nyasi katika mazingira namna hii wapo. Yes, unaweza kutoka kwamba kama huyu mtu hajakata nyasi mbili tatu, kwa kuna kitu kama cha namna hiyo, lakini kama unavyoona kila mtu anakuja kupokea barua. Kwa mtu wa posta anakuja na kigari chake anaweka barua hapo, na wafanyakazi wa posta ni federal employee, wanalipwa vizuri na benefits ni nzuri. Kwa hiyo unaona kama huyu mtu mwingine hapo kuna kiwanja hakijajengwa, lakini lazima mtu aweze kuwa anakuja kukata nyasi. Kama ukiangalia huyu mtu ana nyumba ile pale, lakini nyuma ya nyumba ile pale kuna vibanda vinginevyo vile kule. Ukiachilia kibanda kadogo ka kwanza, vile vibanda vingine vile vikubwa kama garaji kama ni nini, huwezi kama umejenga hiyo nyumba, lazima upate permit sio kwamba sababu ni kiwanja chako unaweza kujijengea jengea hovyo, kwa sababu kawaida huwa miji kuna sehemu zingine lazima nyumba ziwe zina style fulani au ziwe zina rangi fulani. Kwa kuna rangi labda tano zimekuwa categorized, unaona. Kile kuna miji mingine hivyo au masharti hayapo. Kwa hiyo inabidi unapotaka kununua nyumba au kutaka kununua kiwanja ujenge nyumba, lazima ufuate masharti. Huwezi kuja hapa kajenga gorofa, kwa sababu huu mji sio mji wa magorofa. Kwa kuna vitu vya namna ile pale. Kwa kuna aina za nyumba, kuna sehemu zingine wanakuwa hadi na aina za rangi, kwamba labda wanakupa labda hizi rangi tano, unachagua rangi moja unayotaka ya hii ndio pake kwenye nyumba yako. Kitu kingine ambacho mkiangalia hapa ni kwamba tangu nimeweza kutembea hapa hujaona mtu mwingine anatembea around. Utakuta watu wote wako ndani. Huu tamaduni inategemea umejiandaa kisaikolojia namna gani, lakini kwa sisi ambao tumekulia mazingira ya Afrika ni utamaduni ambao ni mmoja ni mkali mno. Kitendo ambacho lazima kama kujenga vijumba, kama kuna kijumba kama mle pale, lazima uwe na permit kuongezea, sio unajiwekea tu sababu ni kiwanja chako. Unaona? Kwa ukisema kwamba maisha kukaa, watu huku wanakaa ndani zaidi. Kwa kama ni ile kacha kukaa ndani inapelekea vitu gani? Inapelekea vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza inapelekea ni aina Ya nyumba zinazojengwa. Nyumba zikijengwa huku kama unavyoziona hizi hapa, sio nyumba za ajabu sana kwamba kama nyumba nyingi za Tanzania au Kenya au Uganda, nyumba nyingi za Afrika, watu wengi wanajenga nyumba mjengo ya nje, ile muonekano wake unakuwa ni mkali sana. Kwa sababu sijajua kwamba tunaangalia, tunapenda kuangalia nyumba inafananaje, lakini huku hicho kitu hawakivalue sana kwamba nyumba inakuwa nje nzuri kiasi gani. Kwa sababu mimi nashinda ndani, sina haja ya kuangalia nje kumependeza namna gani. Kwa hiyo huku nyumba kwa pamoja, kitu cha kwanza hakuna geti, hakuna fence. Na mtu akiwa na fence au na geti, kama unaona hizi nyumba, unapokuwa na geti na fence, lengo kubwa sio kuzuia wezi. Lengo kubwa ni kuhakikisha tu kwamba mbwa wako hatoki nje. Kama unavyoona wale watu wana mbwa wao, mbwa hajatoka nje. Hiyo nyumba unayoiona ni kanyumba kadogo, kana vyumba viwili na basement na vitu vinginevyo. Sasa basi, kitu cha kwanza, hii nyumba imeuzwa mwaka jana, ndio maana naijua kama ina vyumba vingapi na nini. Iliuzwa bei ndogo kwa mazingira ya nyumba za hapa. Nyumba nyingi zinazouzwa hapa ni kuanzia dola 150,000 mpaka 300,000, 250,000, 300,000. Kwa hiyo nyumba iliuzwa iliuzwa dola 85,000 kwenda 90 kama sijakosea. Na maana yake ni kwamba kuna amount unalipa, kama unaweza kulipa dola, sababu ni nyumba sio kubwa sana, unaweza kulipa dola 5,000, 10,000 ya kuanzia, alafu unalipa kila mwezi. Sasa hiyo nyumba sababu ni ndogo, unaweza kulipa dola 400, 500 kwa mwezi kwa muda wa miaka 30. Kwa hiyo inapunguza stress ya maisha ya mtu. Hawa watu bado hawajakata nyasi, lakini very soon watakata nyasi zao. Kwa hiyo unajikuta kwamba nyumba zinakuwa namna ile pale, kwamba mtu akiwa na geti, akiwa na fence, maana fence ni kwa niaba ya kuzuia mbwa na sio kwa niaba ya kuzuia wezi, kwa sababu mwizi hawezi kuja kuvamia nyumbani kwako. Una kitu gani cha ajabu akuibie wewe? Yeah. Kwa nyumba za huku unakuta kwamba ni nyingi nje ni nyumba za kawaida, ila ndani zinakuwa ni nzuri sana, zimeandaa mazingira ambayo yanamfanya mtu ashinde ndani. Unakuta kwamba mazingira ambayo muandaa mtu ashinde ndani, mle ndani unakuta kwamba kunakuwa kuna kila kitu. Unaona? Kuanzia ile setup ya choo, bafu, sebule, nini zimewekwa katika kifamilia. Tofauti na Tanzania, unakuta bafu, choo na nini, nyumba imejengwa nzuri, nje imegeti kali, sijui imejengwa na marududi mazuri, lakini ukitaka kuangalia kwa mfano, je, nani iko wapi? Jiko liko wapi? Jiko limefichwa huko kwenye kona. Unaona? Lakini sasa ukija kuangalia kwa nyumba za huku, jiko linapokuwa mtu anapopika unamuona mtu anapika ule pale, meza iko sebule pale, kwa sababu anaweza kapika kana anaongea na nyie kama kawaida. Kwa hiyo imeendelewa mazingira kwamba ambayo lazima mtu ushinde mazingira yako ndani katika mazingira ya kawaida. Ni watu wachache sana wanakuwa wamejenga, wanakuwa fence kama ile pale, kuna ile fence nyeupe. Ngoja nipite kwenye ile nyumba uweze kuiona. Ngoja nipite uweze kuiona. Unaona kama hapa hamna nyumba, lakini lazima nyasi ukate nyasi. Kwa nyumba kama huku vile vile kuweka bendera ya Marekani, bendera ya nchi ni kitu cha kawaida. Unaona kama mtu ameweka bendera yake, bendera hiyo hapo ya nchi, alafu bendera nyingine nyeusi ni ile nani, ni ile ya Wounded Warriors nadhani, no, Prisoners for War, kwa sababu zote ni nyeusi. Nadhani kama ni POW, Prisoners of War, ambao huku ni very patriotic nchi ambayo imebase katika mazingira namna ile pale. Na ukizingatia tena tunakuja katika mazingira, kwa hiyo tunakuja katika mazingira ya tunaenda Memorial Day kukumbuka watu waliokufa vitani nini. Kwa hiyo na nyumba zinakuwa katika mazingira namna hiyo hapo. Watu wengi wanaweka kama ka gate, ka benchi mbele ya nyumba au nyuma. Lengo kubwa ni kwamba kuweza kupata tu muda kusubiria, kuja kushangaa shangaa jioni, especially kama kipindi hiki ambacho ni summer. Kwa hiyo unakuta nyumba sio nyingi ambazo geti yake wameipamba geti vizuri namna hii hapa, kama hawa watu katika mji tunaokaa sisi, mimi naona hawa watu wana kageti ambao wamekapaka rangi vizuri, lakini nyingi tu ni viwavu vya namna ile pale, katika mazingira namna ile pale. Na nyumba karibia zote zinakuwa zina garage ndani, lakini watu wengi hawapaki magari yao ndani kwa sababu ni kwamba nje wanapaki gari nje, afu garage inatumika kupanga vitu vingine ndani. Kwa hiyo inakuwa kama ni extra storage, au kama anaweka sehemu moja ya gari, lakini sehemu nyingine especially about winter ndio mtu anaweza kuweka gari ndani. Kwa hiyo okay, kwa hiyo unaona kama huyu hapa ndio nyumba za watu katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo hii hapa ina faida na hasara. Unaona? Hawa yo. Sasa ina faida na hasara. Hasara ni kwamba kama kuwa mgeni, nilikuwa nasalimia watoto kwa wanaendesha basikeli zao wanaenda kule chini. Kwa ni very rare utakuta watoto wanatembea tembea kwa sababu ni summer, hakuna tatizo.
Kwa hiyo unakuta kwamba katika mazingira ya kawaida tunayoishi huku ni kwamba huwezi kutoka pamoja niende kwa jirani sijui nikaombe chumvi, ngoja niende kwa jirani sijui kupiga story. Je, kwanza jirani yako sio lazima rafiki yako. Unaona? Mna labda mtu unafahamiana naye, yes, ukitaka kwenda kwa mtu lazima uwe na appointment. Nje ya hapo ni kwamba mimi kwa muda wa wiki kuanzia tarehe 21 mpaka leo tarehe 29 kwenda tarehe 30 nimetoka ndani mara moja leo. Unaona? Kwa unaona kama hapa mtu na mbwa zake ziko nje hapo, kwa ndio sababu kubwa anakuwa na fence, ila sio fence kwa niaba ya kuzuia wezi. Na hao sio mbwa kwa niaba ya protection, ni mbwa ambao wanakuwa kwa niaba ya just kuwapa wenyewe company. Unaona kuna mtu mwingine ana watoto tayari, watoto wamekuwa wakubwa, wameshaondoka, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo wanaamua kuwa na mbwa, anakuwa ni part of their family. Ukampiga jiwe hapo utashtakiwa. Haya, watu wengine wanakuwa na vibembea vyao kabisa nyumbani moja kwa moja, badala ya kwenda kwenye park. Kama uko na watoto wanakuja kuchezea hapa. Kwa ili uende, kama uko na watoto, ili watoto waweze kucheza na familia nyingine, lazima mpige simu, muone appointment katika vitu vya namna ile pale kwenda kuweza kucheza nao. Kwa ni vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini tunasema sasa hivi ukizoea unaona poa, lakini unapokuwa mtu mpya ni mateso makubwa sana. Nakumbuka mwenyewe mateso makubwa mno. Unafika hapa afu unashinda, unabaki umekaa ndani tu. Umekaa ndani tu yani. Lakini sasa hivi nimefika katika mazingira kwamba mimi kukata wiki mbili tatu ndani sijatoka nje, that's normal. Na sioni shida. Na ukiniambia twende sisi sehemu fulani, niambia kufanya nini? Kwani lazima tuende? Unaona? Kwa kuna vitu kama vya namna hiyo hapo ambavyo vitu viangalie. Katika mazingira ya kibongo bongo au Kiafrika kuna ule ujirani mwema, urafiki, ni vitu vizuri sana vile. Inategemea tu unaishi nao watu katika mazingira gani. Ila uzuri hapa hamna majungu. Si bwana huyu si hivi na hivi na hivi, majungu majungu hayapo. Kila mtu ana mind business zake. Kwa kuna advantage zake kama hizo hapo. Kwa inategemea mtu na mtu. Kwa hiyo na nyumba za kawaida ni simple, lakini tu kinachotokea, huu ndio mji naoishi mimi au mtaa naoishi mimi wa Richmond. Sababu si mkaleta mambo ya Richmond ile ya Tanzania yale ya skendo ya Richmond, no. Huu ndio mji naoishi mimi au mtaa naoishi mimi. Kwa hiyo nyumba zote za mitaa hii hapa ni 150,000, 200,000. Unaona. Na kwa sababu tunaishi katika majimbo yenye snow na storm nyingi, kwa hiyo kitu kingine hapa, nyumba za huku zote zina basement. Kwa hiyo unaona nyumba kama namna hiyo hapo chini, unakuta ukiingia ndani ya nyumba kwa chini tena kuna sehemu nyingine ambayo unasema kuna sehemu ya kama kianda kama cha kujificha kama ikitokea kama kuna dhoruba kali. Lakini vile vile ni kwamba unaweza kuwa na kule unakuwa na, unaweza kuwa na nani, ukawa na sehemu ya kuchezea watoto, ukawa na another base nani, ukawa na chumba uwe na nini, vitu kama vya namna hiyo hapo. Kwa mfano mimi my personal office iko katika basement. Unaona, kwa nakuja katika vyumba vya juu, nikishuka chini kwenye ofisi yangu. Unaona, huyu hapa mtu hajajenga bado nyumba yake, lakini very soon naamini atajenga. Mtu mwenye nyumba ya juu ana viwanja hapa na nyuma ya nyumba yetu ana kiwanja kingine. Alikuwa ni mtu wa kwanza kufika, kwa alikuwa na viwanja vyote hapa akawa anaviuza. Unaona, kwa hiyo kuna hivyo vitu vya namna hiyo hapo ambavyo vinatokea, ambavyo Bernard ananipigia simu. Sijui kama unaona, ngoja nitaipokea baada ya muda. Nyumbani ndio hapo kwenye hizo gari hizo hapo zimepaki hapo. Kuna mtu mmoja ameomba kupaki gari yake hapa siku mbili tatu. Amesafiri, kwa hiyo ameacha gari yake hapa nyumbani. Ya, hilo ni truck. Hizo kuku sio za kwetu, kuna kuku hapo utaziona, ni kuku za jirani yetu. Yeye anafuga kuku nyingi. Kwa hiyo ndio hivyo. Ngoja niishie hapa, na hapa ndio mji wetu.